Ukiwasalimia wachungaji mnapigana magoti. Acha, mnapigana magoti. Mume wako hajawahi kuona goti hata siku hii, unakichaa wewe. Umeokoka kitu gani? Mke wako unasemaje? Ukimwona Bwana asifiwe mchungaji, siyataki magoti yako, anza kwa mume wako kwanza. Kama mna desturi ya kupiga magoti, piga kwanza kwa mume wako. Pentekoste ni maisha, Upentekoste ni maisha. Tunasema our faith is not only believed, it is lived. Imani yetu sio ya kuiamini tu, lakini pia ni ya kuiishi, sio kuamini tu. Hapana, kumekucha leo, kumekucha leo, kumekucha leo. Na wengine waizi, kuna waizi sasa hivi wengi wa fungu la kumi, waizi wa fungu la kumi, wajizi. Hapo ni panyewe, si ndio? Waizi wa fungu la kumi. Hapo kimya, watu wamenyamaza kimya. Majizi ya fungu la kumi mengi mengi, majizi, wezi, majizi, mwizi yeyote wa fungu la kumi huingii mbinguni. Alafu nikwambie wewe unaiba fungu la kumi huna akili kabisa. Yaani tena huna akili ya kuzaliwa. Hivi wewe unaweza ukampa mzigo aliyoushindwa punda ukamtwika mbuzi? Anakuuliza, mzigo kaushindwa punda unamtwika mbuzi? Haiwezekani. Sasa una milioni 1, fungu la kumi ni ngapi? Halafu za kwako ngapi? Sasa 900,000 zimeshindwa kutatua matatizo, hivi 100,000 itayamaliza? Sasa huna akili ya kuzaliwa wewe. Kwani unazo nyingi wewe? Mzigo umemshinda punda unamtwika mbuzi. Sasa unafanya nini? 220,000 ndio ya Bwana, 1,180,000 ndio ya nani? Ya kwako. Matatizo hayajamalizwa na 180,000, unachukua 20. Hivi una akili sawa sawa? Yaani haya yote ndio Upentekoste wenyewe. Maana Upentekoste ni misingi. Hivi vyote ninavyovigusa ndio misingi ya Upentekoste. Ukivunja hiyo, wewe sio Mpentekoste, na Roho hawezi kuwepo. Tumeelewana watu wa Mungu? Safi, nadhani tumefika pazuri. Amina. Lakini kuna tatizo jingine baya. Wakristo, labda ni huko kwetu tu, lakini Wakristo wengi leo ni wa Jumapili asubuhi. Katikati ya wiki hawapo. Haya. Kwani baba nimekuja kwa jina la Yesu. Hata wenzenu nimewakoromea kule nikawaambia hivi, kama ninyi hamtaki kuja ibadani, sadaka yenu msilete, sitaki. Mimi sio masikini, Yesu wangu anaweza kunitunza. Hata hao wachungaji usiwaone hivi, kabla wewe hujawepo walianza uchungaji bila mtu, hawakufa. Waje wafe leo? Kwani si tulianza bila mtu? Kwani tulikufa? Tuje tufe leo mlingi? Tulianza bila mtu na mama zetu tunahangaika, tunamwamini Yesu, magoti tukalishwa. Leo wasitubabaishe hawa bwana. Kama hawataki kuwa waaminifu watoke kwa jina la Yesu. Yaani katikati ya wiki makanisa yote sasa hivi ya Kipentekoste hawapo. Wanafanya nini? Jibu ni kwamba wameanguka. Yaani sio Wakristo, wameanguka kwa sababu mtu aliye na Roho Mtakatifu ndani huwezi kulala. Ndio maana hatuwekagi kengele. Sasa mnataka tuweke kengele zianze kuita wajinga njoo, wajinga njoo, sawa? Tuweke. Maana kama wataki tuweke kengele sasa. Sisi roho ndio kengele. Yaani ikifika saa huwezi kulala, maombi huwezi kulala. Sasa leo watu hawasali. Sasa enyi kanisa la Tanzania, nimewaambia wenzenu kwamba Watanzania kama hamuitaki Injili, bado muda mchache tutawaacha Watanzania na neema itaondolewa kwenu. Yako mataifa mengi yanatuhitaji. Hapa nilipo Amerika wamenihitaji, Brazil wamenihitaji, Portugal wamenihitaji, sasa hivi DRC wanahitaji. Nimeenda Zambia wakasema tunaomba ujenge kituo hapa, kila mahali. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kusumbuka na watu walio kinahi. Wachungaji nchi zilizo nje ya sisi ukifika wanakupa hata na helikopta, wana kiu. Ni Tanzania imekinahi, imevimbiwa, tuwaache.
Ala, umevimbiwa. Tuwaache. Sawa, tunawaaga. Bye bye. Mbona hamuji ibada? Ukitangaza mifungo sasa, yanakula. Yanakula, yanakula. Alafu linajidai linaomba. Wewe acha utapeli huo. Wewe kula, njoo na mihogo yako utafunie humo kanisani kuliko kula kwa siri. Unamficha nani? Kwani mchungaji ndio Mungu wako? Kama umheshimu Mungu unamuogopa mchungaji, utaenda wapi? Wewe kama unakula mandazi yako, yatafune mengine, weka kichwani, anza kula. Usianze kusumbua watu hapa. Mnakula kwa siri, alafu mnadanganya tunaomba. Na ndio maana maombi yanatendeka, vitu havionekani. Maana wanaosaliti ni wengi kuliko waaminifu. Yaani waaminifu 20, yasio maaminifu 200. Sasa mtaweza? Unaenda mbele na watu 20, wanaovuta nyuma watu 200. Utafika safari? Hapana. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Maombi ni tatizo. Ibada ni tatizo. Kufunga ndio mzozo. Hapana. Hii Upentekoste ni maombi. Upentekoste ni magoti. Semeni amina. Tumeelewana? Tumeelewana? Wafanya biashara mupo? Fanyeni kwa uaminifu. Unafanya biashara na madeni 20,000. Anakopa kwa huyo, anarudisha kwa huyo, anakopa kwa huyo, anakopa. Acha kabisa mtindo huo. Utaishia kuwa tapeli. Kaa magotini muone mchungaji akikuwekea mikono itatendeka. Na hata leo tutakuwekea mikono hapa. Utauona muujiza. Sema amina. Punga mkono hivi sasa. Nikupe theology ya Matendo 2:1-4, halafu tuingie kwenye magoti. Semeni amina. Sema kumepambazuka. Sema kumepambazuka. Sema PHM kumepambazuka. Sema PHM kumepambazuka. Sema Temeke kumepambazuka. Sema Ilala kumepambazuka. Sema amina na makofi kwa Yesu. Sasa maana hii ni hitimisho kali, na sasa hivi tutakwenda kuomba, lakini nataka sasa nikupe mambo matano yafuatayo kuhusiana na andiko hili nililosoma. Mambo matano, andika. Nikupe kwanza uandike. Maana utasema sasa huyu wamesema ni mwalimu wa Biblia, huwa anafundishaga hivi. Watu jeuri. Sasa mwalimu mwenyewe ndio anafundishaga hivi. Nilikuwa nakuweka sawa kwanza. Unajua mimi nimefanya kazi hospitali eh? Kwa hiyo tunaheshimu sana diagnosis. We don't treat symptoms. Hatutibu dalili, tunatibu ugonjwa. Kwa hiyo ukiona watu hawaji ibada, maana yake kuna ugonjwa. Hiyo ni symptom. Hiyo ni dalili ya ugonjwa. Kwa hiyo tafuta ugonjwa. Amina. Sasa mambo yafuatayo, andika. La kwanza. Kwanza, kichwa cha somo, sifa siku ya Pentekoste. Somo letu linaitwa siku ya Pentekoste. Maana leo si ni siku ya Pentekoste. Amina. Sasa somo hili lina mambo matano. Matano, na nitayaongea kwa haraka. La kwanza, maana ya Pentekoste. Hili ndio la kwanza. La pili, maandalizi ya Pentekoste. Preparations au prerequisites. Amen. Amen. Alafu jambo la tatu ambalo ni la muhimu, kushuka kwa Roho sasa. The coming of the Holy Spirit. Amina. Alafu jambo la nne ambalo ni la msingi, kusudi la Pentekoste. La nne, kusudi la Pentekoste. Amina. Na la tano la mwisho kabisa ni Roho Mtakatifu kuendelea kushuka. Alishuka na anaendelea kushuka. Continuous refilling of the Holy Spirit. Naomba nirudie tena ili haya mambo yashike vizuri. La kwanza nimesema kitu gani? Tuseme wote nini? La pili, maandalizi, yaani mambo tunayotakiwa kufanya ili tujazwe. Ndiyo maandalizi hayo. Tufanye nini ili tujazwe leo kama kanisa hapa tulipo? Halafu la tatu, Kushuka kwa Roho mwenyewe, kujazwa sasa. Kujazwa kwenyewe. Tunajazwa jazwaje? Na mambo gani yanatokea ukijazwa? Tutayaangalia. Amina. Jambo la nne, kusudi la nne, kusudi la Pentekoste. Kusudi ni nini? Na la tano la mwisho ni nini? Yes, kuendelea kujaza, continuous infilling. Kwamba aliposhuka siku ya Pentekoste hakuishia pale, na tutaona ameendelea kwa kiwango gani na mahali gani. Amen. Sasa lichukue la kwanza, maana ya Pentekoste. Lichukue sasa, tunalijadili. Lichukue sasa. Naanza sasa kujadili maana ya Pentekoste. Nisikilize kwa makini, naenda kwa haraka tu ili twende vizuri. Kwanza, neno Pentekoste ni neno ambalo tumelitohoa kutoka Kiebrania, Pentekoste. Maana yake 50. Neno Pentekoste maana yake 50. Neno, maana ya neno. Amen. Tunaelewana? Sasa nini maana ya sikukuu ya Pentekoste katika Agano la Kale? Katika Agano la Kale walikuwa na sikukuu kubwa tatu, zilikuwa nyingi, lakini kubwa sana zilikuwa hizi tatu. Ya kwanza ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka, ya pili sikukuu ya vibanda, na ya tatu sikukuu ya Pentekoste. Ya Pasaka walisherehekea kufanya nini? Ukombozi wao kutoka Misri. Malaika alipopita juu bila kudhuru au kuua wazaliwa wa kwanza wa Waebrania, na wakatoka Misri. Sikukuu ya vibanda wanakumbuka walivyokaa kwenye vibanda miaka 40 jangwani, na Mungu akawatunza. Pentekoste, naomba unisikilize vizuri. Sikukuu ya Pentekoste ilikuwa na maana zaidi ya moja. Kwanza, ilikuwa ni sikukuu ya mavuno ya ngano, na ilisherehekewa siku ya 50 baada ya Pasaka. Pasaka ikiisha siku 50. Na sisi tunafanya hivyo, nitakueleza kwa nini tunafanya hivyo na kwa nini Pasaka inahamahama, mwaka huu tarehe hii, mwaka ule tarehe nyingine. Kwa nini? Bali kila mwaka Yesu anakufa tarehe tofauti. Kwa nini inahamahama? Kila mwaka anakufaga tarehe tofauti. Sasa hivyo vitu ni vya muhimu kuvifahamu. Amina. Amen. Sasa katika Agano la Kale, mmoja, naomba andika tu, ilikuwa ni sikukuu ya kusherehekea mavuno ya ngano. Walisherehekea mavuno ya ngano, na wakati wanasherehekea kilifanyika kitu cha maana sana. Katika hekalu kulikuwa na mikate inayokaa hekaluni, mikate ya onyesho, na ilikuwa inabadilishwa kila mwaka. Siku ambayo walikuwa wanaibadilisha ni siku ya Pentekoste. Wanaondoa mikate ya mwaka uliopita, wanaleta mikate mipya kwa ngano mpya. Amen. Lakini pili, nataka uelewe hiki kitu. Walishuhudia, walisherehekea pia, Bwana Yesu asifiwe, kushuka kwa Torati ya Musa, receiving of the law. Iliaminika kwamba sheria ya Musa kufuatana na mapokeo, Torati ilishuka siku ya 50, na ni kweli ukizihesabu siku walizotoka Misri, wametembea siku hizo mpaka mlima Sinai maili 200. Kwa hiyo walisherehekea pia the receiving of the law. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana hii sikukuu, maana ilibeba zaidi ya jambo moja. Tumeelewana watu wa Mungu? Tumeelewana watu wa Mungu? Tumeelewana watu wa Mungu? Katika Agano Jipya sikukuu hii ina maana gani? Ili tuielewe sikukuu ya Pentekoste, ni lazima tuielewe pia sikukuu ya Pasaka. Nisikilize kilichotokea katika sikukuu hizi mbili. Ilitokea kitu tunaita Kiingereza divine coincidence, maingilio ya kimungu. Yule mwanakondoo wa Pasaka aliyechinjwa Israeli alikuwa ni mfano wa mwanapasaka Yesu Kristo, sawa? Sasa kilichotokea ni hiki: Wakati Wayahudi wanasherehekea Pasaka yao ya Kiyahudi, na Yesu akauawa wiki hilo hilo la Pasaka. Na ndiyo maana tunaendelea kuita Pasaka ili kutunza historia ya maingiliano hayo ya kimungu. Sasa cha pili kikatokea cha ajabu, nisikilize kwa makini. Wao katika sikukuu yao ya Pasaka, baada ya siku 50 walikuwa na sikukuu ya pili ya nini? Ya Pentekoste. Unajua kilitokea kitu gani tena? Siku ya Pentekoste, wanaposema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, hii siku ya Pentekoste ni ile Pentekoste ya Kiyahudi. Kwa hiyo ile siku ya 50 tena wanaposherehekea Pentekoste ya Kiyahudi, Roho akashuka tena. Kwa hiyo vitu viwili vimeingiliana. Pasaka, Yesu amekufa sikukuu ya Pasaka, halafu Roho Mtakatifu naye ameshuka siku ya Pentekoste. Kwa hiyo tunapokumbuka umwagiko wa Roho tunaita sikukuu ya Pentekoste, si kwa maana ya Pentekoste sasa ya Kiyahudi. Umenisikia? Kwetu katika Agano la Kale, katika Agano Jipya, Pentekoste ina maana ya kushuka kwa Roho na mavuno ya roho za watu. Wao walisherehekea mavuno ya ngano, sisi tunasherehekea mavuno ya Roho. Kwa hiyo neno Pentekoste pia tumeliazima kama tulivyoazima neno Pasaka. Na ili kutunza sasa imelazimika kwamba kila wakati wa Pasaka ndipo na sisi tunasherehekea nini? Pasaka yetu. Hatusherehekei tarehe aliyokufa, tunasherehekea siku aliyokufa, yani siku alikufa wakati wa Pasaka. Na kwa nini inakuwa katikati ya Machi na Aprili? Kwa nini inakuwa katikati ya Machi na Aprili? Kwa sababu mwezi wa kwanza wa Nisan, ambao ndio mwanakondoo wa Pasaka alichinjwa, kalenda ya Kiyahudi iko tofauti na kalenda ya Kiswahili. Kalenda ya Kiyahudi Kiebrania, Januari yao inaanzia nusu Machi na nusu Aprili. Februari yao inaanzia nusu Aprili na nusu Mei. Unaenda hivi. Mmenisikia eh? Ehe, hili ni la msingi kwa sababu hata wanaposoma mwezi wa sita malaika Gabriel akaenda, wanaanzia Januari. Hapana. Mwezi wa sita pale ni kalenda ya Kiyahudi. Kwa hiyo ukitafsiri kienyeji utapoteza watu. Amina wapendwa. Amina wapendwa. Kwa hiyo maingilio haya matakatifu ndiyo yametuleta kwenye Pentekoste, ila maana ndizo zinatofautiana. Wayahudi ni mavuno ya ngano na kushuka kwa Torati, sisi ni kushuka kwa Roho na mavuno ya roho za watu. Ulisikiliza hilo maana yake. Leo hii tunapokwenda kujazwa, kuanzia kesho na kuendelea, katika makanisa kila mtu aje na mtu, kila mtu aje na mtu, kila mtu aje na mtu, maana ndio sababu ya kujazwa. Mkristo ambaye ana miaka 20 kanisani hajaleta hata mtu mmoja, huyo alishaanguka, sio mshirika. Utakaaje miaka 10 wewe kanisani hujaleta hata kazezeta? Hapana, hapana, haiwezekani, huyo si Mkristo. Tumeelewana watu wa Mungu? Mumenielewa kwenye maana? Tumeelewa. Sasa maandalizi haya, kwa sababu ya muda wetu nitaomba nikupe tu maandiko yote. Ni sura ya kwanza, sura ya kwanza ya Matendo ya Mitume. Naomba nikupe maandiko haya yote, sura ya kwanza ya Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 26. Wa 12 mpaka wa 26, haya mambo saba yapo hapo, utasoma yote utayakuta kuanzia mstari wa 12 mpaka 26. Yako mambo saba ambayo wanafunzi waliyafanya ili kujiandaa kwa ajili ya kujazwa. La kwanza kabisa ni maombi. Waliporudi pale gorofani, sawasawa na neno la Bwana, hawakwenda pale kufanya sherehe, waliingia kwenye maombi mpaka siku Roho anaposhuka.
Hii ni kuonyesha ya kwamba uzima wa kanisa ni magoti. Kanisa likipoteza maombi limekufa. Narudia tena wapendwa, kanisa likipoteza maombi limekufa. Kwa hiyo maombi ndiyo namba moja, na walikuwa wakiomba, na uzuri Yesu mwenyewe aliomba, liko hapo utalikuta. Halafu la pili, walingoja kwa shauku, walikuwa na kiu, walikuwa na kiu, walimtamani Roho. Kwa hiyo na leo hii kama una kiu, una shauku, utajazwa dakika moja. Bado muda si mrefu tunakwenda kujazwa. Utajazwa dakika moja. Kiu, shauku. Nitazame huko. Mtazame. Huwa tunashangaa sasa hivi tutakwenda kuombea watu. Mnaombea watu, mnawaambia anza kuomba. Yaani mwingine mtu mzima kabisa anafanya hivi mikono. Anaangalia mchungaji kama anakuja. Akimwona anakuja, haleluya, haleluya, haleluya. Alafu akipita ninaanza usifanye vituko namna hiyo. Yaani tutakapoanza kuomba ni serious. Yaani uwe kama hakuna mtu mwingine aliye karibu na wewe, ni wewe peke yako. Halafu uwe na shauku. Yaani leo sitoki bila kumuona Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Nitakwambia vitu vingine hapa. Halafu cha tatu ambacho ni muhimu sana, walikuwa pamoja kwa nia moja. Unity and one accord. Iko hapo utasoma. Pamoja na nia moja. Hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba katikati yao hapakuwa na tofauti. Hakuna tofauti katikati yao. Sasa na mimi nasema tena, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, tofauti zozote ziondoe. Sasa kanisani tena kuna shida leo. Unaweza ukakuta watu wanasali pamoja lakini hawasalimiani. Wanaabudu pamoja, hawasalimiani. Akimwona mwenzake amekaa hapa, yeye anakwenda roho nyingine. Kanisa lile lile, roho hawezi kuja kwenye kanisa la washirika wa namna hiyo. Ni lazima tuwe na nia moja. Na kama mwenzako amekosea, Biblia inasema mwambie, muone, mwambie, ndugu yangu, kwa hivi umenikwaza, naomba tutengenezane, tusameheane. Amen. Lakini pia kuna watu ni wagumu kutubu. Hata mwenzake akimwambia nisamehe, akasema sikusamehe ng'o mpaka Yesu arudi. Sasa wewe ni Mkristo wa namna gani usiosamehe mpaka Yesu arudi? Hapana. Umenisikia? Halafu na kuna wengine, yani anajaa uchungu leo, wakimkosea leo anajaa uchungu mpaka miezi 6. Sasa ukiwa na roho hiyo, roho hatakuja uchungu moyoni, yani akikumbuka tu anaanza kulia mwenyewe. Kuna mtu amekasirika mpaka bibi yake aliyefariki zamani, bado akimkumbuka leo anakasirika analia. Wewe ni mtu wa namna gani? Sasa kama babu yangu mimi ningekuwa sasa nikukasirika, mbona sasa ningekuwa na hasira sana? Kwa sababu babu yangu alikuwa mchawi sana. Waliotangulia aliwaua wote, na waliozaliwa baada yangu aliua wote, nikabaki peke yangu. Na mimi nilipona kwa maombi. Wakati mama yangu anataka kujifungua, akapelekwa pale Itanana Nzega, nimezaliwa pale. Swedish Free Mission walikuwa pale na ka hospitali pale Itanana. Akapelekwa mama yangu wakati anataka kunizaa, amepoteza fahamu, kumbe baba yake alitaka kumuua. Walipomfikisha pale, wakamkuta nesi kutoka Sweden, mzungu, akamwombea mama yangu. Alipomwombea akapata fahamu, akamwambia jitahidi utazaa. Akajitahidi akazaa mtoto. Yule mzungu akaniweka wakfu. Haya nilielezwa na mama yangu. Akasema huyu mtoto ametolewa mautini kama Musa wa zamani, kwa hiyo jina lake ataitwa Moses. Mimi jina ndilo nilivyolipata, ni la kinabii, sijapewa na wazazi. Sasa mtu wa namna hii aliyeua ndugu zangu wote, yaani hivi kweli nimpende? Sitamchukia mpaka kaburi lake nikiliona nitasembua sembua eti? Hapana. Sasa hilo basi, liko jingine baya zaidi alilolifanya babu yangu akiwa hai mbele ya macho yangu. Tumekwenda kumsalimia mama yangu, mama yangu mzazi. Ana hako katoto kamoja, nikavulana kakubwa sasa. Tunakwenda kwa furaha nikamwone babu. Tumekaa kama wiki mbili hivi kwa babu. Siku ya mwisho sasa tumeagana, babu yuko ndani, tumetoka nje.
Tumetoka kama hatua 20 30 kama kwenye gari ile. Babu akatoka ndani akaita, Nyamizi njoo. Mama yangu alikuwa anaitwa Nyamizi. Akarudi. Alipofika karibu naye akamwambia, mwache mtoto wangu hapa, mjukuu wangu. Mama akasema siwezi kumwacha, maana sasa ni huyu tu na baba yake hayupo. Na baba kweli alikuwa hayupo, naye amekwenda kutafuta uchawi. Maana babu mzaa baba naye mchawi. Yaani wote wachawi tu mwenzenu. Nilikuwa na bahati mbaya kabisa. Yaani wachawi huku wachawi huku. Naye amekwenda kutafuta uchawi. Na baba yangu kilikuwa kichawi kweli kweli, kile kizee cha kutupwa. Sasa amefariki miaka 3 iliyopita. Hatari kabisa. Sasa kilichotokea ni hivi, mama alipokataa kuniacha, babu akaingia ndani. Alikaa kama dakika 5 2 3 hivi. Alipotoka tu nje mama akapotea mpaka leo. Mpaka leo. Hivi wewe unaelewa? Mpaka leo mama alipotea hapa. Kwa hiyo nikalazimika kubaki na yule babu mchawi. Kwani unafikiri tukihubiri hapa tumetoka mbali? Nikikueleza historia ya maisha yangu utaelewa. Hata ninapokasirika watu wakichafua kanisa ninaelewa, kwa sababu mimi nilibakizwa na Yesu. Wenzangu wote waliondolewa. Mama yangu akapotea mbele ya macho yangu, sijamuona mpaka leo, ni zaidi ya miaka 50. Maana nakumbuka hiyo kwa sababu ilikuwa ni mwaka wa madaraka. Tumelima karanga na mama akanunulia suti ya shilingi 2 ya kaptula na shati zile za mkanda hivi shilingi 2 zile za madaraka. Kwa hiyo ni 62 ilikuwa. Sasa leo ni miaka mingapi toka 62? Ni miaka 55. Sasa huyu mtu sasa, mimi si ningekuwa nimekasirika kila saa, lakini huwezi kuwa hivyo. Yaani ukiokoka lazima usamehe. Usamehe ndugu zako, samehe kabisa. Wewe usiyesamehe huwezi kujazwa Roho Mtakatifu. Ni lazima usamehe. Ni kweli ni ngumu kusamehe. Petro akasema hata mara 7. Yesu akasema si mara 7 tu, hata 7 mara 70. Leo hii hakuna kusameheana. Uadui makanisani mgumu, ugomvi, maneno, masengenyo. Watu wakikutana ni kusema wengine, ni kusema semana. Hakuna kujazwa Roho wa Kristo wa namna hiyo. Ni lazima hivyo vitu vyote tuviweke pembeni, tuamue kumlingana Bwana. Tuseme amina. Tuseme amina. Tuseme amina. Uchungu wa moyo, hasira. Kuna watu ana hasira. Mtu mwenye hasira, tena Biblia inasema hasira inakaa wapi? Kifuani mwa mpumbavu. Huwezi kujazwa wewe mwenye hasira. Ni lazima hivi vitu vyote viondoke. Si tunataka kujazwa leo? Tunataka kujazwa sasa hivi, na Yesu anatujaza sasa hivi. Hivyo vyote viondoke. Semeni amina. Wenzetu walifanya maandalizi hayo yote, wakawa na nia moja na mawazo mamoja na mwelekeo unaofanana. Yesu anataka akituangalia hivi aone nia iko moja, akiangalia hivi aone tuko kitu kimoja. Na Yesu alisema nataka wawe na umoja. Umoja wa kanisa ni wa lazima. Semeni amina. Semeni amina. Lakini nne, walikuwa na toba ya kweli, repentant, toba ya kweli. Hili ni la nne, ni toba. Watu ambao walikuwa tayari kutubu na kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Toba. Naomba unisikilize, hakuna kitu kinaua watu kiroho kama dhambi isiyotubiwa. Dhambi unatenda, unaificha, itakuua hiyo dhambi. Isaya 59 mstari wa 2 inasema ya kwamba tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, hata hataki kusikia. Kanisa mnisikie, Yesu anataka toba. Kwa nini Daudi alipendwa na Mungu? Huwa nawachekesha watu, nawaambia mimi Daudi angeletwa kanisani kwangu hata ushemasi nisingempa. Yaani mtu ninaona mtu anaoga kule ninamtamani na kumfuata. Sasa atatamani wa mama wote kanisani. Lakini sikiliza, Mungu anaheshimu toba. Mambo mawili yalimfanya Daudi apendwe na Mungu. Kwanza, alikuwa akishaelewa amekosa, anatubu bila kujali kuna watoto wadogo au nani. Anaanguka chini, anatubu, anasema nisamehe upumbavu niliofanya mbele ya wajakazi, hajali ni wapi. Sasa watu leo wanatunza nafasi zao, wengi sana wanatunza nafasi. Akijiona na nafasi, anapenda sana mchungaji amsamehe dhambi ofisini. Asema mchungaji, yani usinitangaze. Kama ni la kutangazwa litangazwe, na likitangazwa ndio kupona kwako, maana dhambi lazima iaibishwe.
Ndio itamtoka mtu. Kama ni ya kutangazwa itangazwe, kama ni ya kumaliza imalizwe. Na tuna hayo makundi mawili, public offenses na private offenses. Mambo ya kuvunjiana bakuli, sijui alinikanyaga, haya ni yenu. Ndugu yangu anakukanyaga, muone. Napo kuna kiwango. Unamuona leo akikataa, chukua wawili. Unamuona tena anagoma, chukua baraza, kanisa. Analigomea kanisa, inageuka from private to public, naye anaanikwa tena, anatolewa. Kwa hiyo naomba amina, amen. Halafu ni jambo jingine, lazima uwe na toba. Kuna watu wa ajabu sana, anatenda dhambi kwa mchungaji huyu, akiona anataka kumshughulikia anakimbilia kwa mchungaji huyu. Sehemu nyingine nayaona haya, sijajua huku kweli. Sasa naomba wachungaji, usipokee mtu anayekimbia kwa mchungaji mwenzako. Mfupi ulimshinda fisi, mbwa hutauweza. Kwanza unamuua huyo mtu. Hapana, hapana, sipokei mtu anayekimbia kwa mchungaji wake. Bwana, si huwa kuna barua eti? Kama mtu anahamia aje na barua ya uhamisho. Hana barua, hakuna. Rudi kwa mchungaji wako mkamalizane. Wala usije kutubu kwangu. Wengi wanaambia mchungaji, una jambo mbele, nimekusikia kwenye redio, nasali mahali fulani, sasa nimetenda dhambi, nimeona nije nitubu. Nikamwambia ehe, unasali wapi? Nasali pale Pentekoste. Nasema safi. Sasa dhambi yako hii nenda kaiungame kwa mchungaji. Alafu umwambie na mchungaji, mchungaji Magembe amenituma nije. Nisiposikia tu simu ya mchungaji, wewe mwongo. Ehe. Amina. Amina. Si haya ya kweli? Ehe. Sasa tuwasaidie watu. Sio anaharibu kwa mzee hapa, halafu kwenye vikundi kule wao wanapokea tu. Yaani watu wabovu tunaotupa sisi wa ministry ni ruru, wanampa na uaskofu. Hao waacheni, ni dustbin. Sisi sio ministry, sisi ni kanisa. Sisi sio ministry, sisi ni kanisa. Hao wa ministry acheni wachukue makombo. Lakini sisi kwa sisi mfumo ni ule ule. Mtu akikosa hapa, amekosa hapa, amekosa hapa, amekosa kwetu, amekosa nchi nzima. Tena sio PHM tu, amekosa TAG, amekosa elimu, amekosa PEFA. Ndivyo tulivyo, kwamba anatengwa na wewe hapa Mbambo, ametengwa majumba sita. Akija kwangu simpokei. Labda wanakuja kuwa tuko wengi pala sali kwa siri, lakini akiwa anasali kwa siri sawa. Siku akipata tatizo, mimi sio mchungaji wake, atajijua mwenyewe. Kama anasali asali tu. Bana, kanisa ibada si ya wote bana. Lakini wale ambao wameamua kuwa washirika kuna kanuni. Atakuja ofisini halafu ajitambulishe na ajaze fomu ya ushirika tumjue. Kwamba ni mshirika. Lakini anasema unajua mimi nahamia kutoka PHM kwa Mtemba. Unahamia. Nenda kwa mchungaji ukachukue barua ya uhamisho. Una barua ya uhamisho, usikanyage hapa. Na huku ndio wahamaji hamaji huku. Huku ndio wenyewe wahamaji hamaji, mnagonganisha wachungaji. Acheni kugonganisha wachungaji. Acheni kugonganisha wachungaji. Mimi nimekuja, hata nisipokuja tena namaliza yote. Acheni kugonganisha wachungaji. Unakwenda pala naanza kueleza, najua yule mchungaji tunamvumilia tu. Una akili. Wewe unaweza kufichua uchi wa baba yako. Ha. Haleluya. Unajua na uzee nao ni mwingi na kulipua tu. Halafu sina wasiwasi. Uzee nao mzuri eti. Zamani si kweli. Tunagonganishwa saa nyingine na washirika waliokufa. Baadaye mnashangaa sasa vurumai. Hapana. Amina. Si tunamtaka Roho, ni toba ya kweli. Mwambie mchungaji, mimi nimekosea. Mchungaji nisamehe. Tena mwenye akili anasema mimi nitengwe kabisa. Huwa anajisemea mwenyewe. Mzinzi mimi nitengwe kabisa mchungaji, kwa sababu anajua dhambi yake haimwathiri yeye tu, inaliathiri kusanyiko. Anapoendelea kuwepo, nguvu za Mungu zinatoka kanisani. Anapoendelea kuwepo, kama ni kwenye kwaya, kwaya inaanza kuchanganyikiwa, wanaweza kusahau hata kuimba kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja. Hapana, dhambi lazima itupiwe. Si tunamtaka Roho? Ndiyo maandalizi haya. Sema sasa hii kiumbe mmekitoa wapi?
Kwa Yesu. Amina mpaka kule mwisho. Wale wa Pentekoste leo wanataka kudanganya. Wanapenda kudanganya, sema haleluya. Sasa hivi mtapata magari, haleluya. Hala, ujinga huo sina. Niliangalia ibada moja, watu wazima na ndevu zao. Tena kamhubiri kamoja tu kamili kameanza kuambia haleluya, sasa hivi anza kuendesha magari kwa imani. Nikashangaa, haya, shika breki, shika head breki, anashika yani kwenye kiti. Halafu kama wewe unataka bodaboda unguruma kama bodaboda, kama unataka Fiat unguruma. Wakaanza wengine ndururu, wengine ho. Ya kanisani huo ujinga ni kufanyiana mazezeta. Hatuwezi kufanyiana mazezeta, hapana. Watu wazima na akili zetu tufanyane mazezeta namna hiyo, hapana. Yani hapana. Neno la Mungu ni kweli na linasema asiyefanya kazi asile. Kanuni ya kuishi ni kazi, sio kukaa kwenye kiti unaanza ntanda helikopta magotini. Acha ujinga huo, havipo hivyo. Kazi. Sema amina. Semeni amina. Wapendwa, amina. Tuko pamoja eh? Yani manabii nabii hao wanachezea watu wetu. Tu nini? Hakuna kitu, ni fukara mpaka leo hata bajaji hawana. Kuna hiyo ni desi nyingine. Usilete desi kanisani, ni kazi kazi. Mungu mwenyewe amechapa kazi mbinguni kuumba, unafikiri ni shughuli ndogo? Ni kazi, mpaka leo anafanya kazi ili tuishi, anafanya kazi ili kuitunza dunia. Ni kazi kazi. Amina. Sawa sawa wapendwa, sawa sawa wapendwa, toba ya kweli. Kwa hiyo kabla hatujaomba juu ya Roho Mtakatifu, kama wewe unajua umetenda dhambi, tutakupa nafasi ya kutengeneza kwanza. Hapo utatengeneza hapa, wala usimwogope mtu. Sema amina. Alafu jambo jingine, walitengeneza matatizo ya maongozi. They settled the leadership scandals. Walihakikisha matatizo ya leadership wameyatatua. Kulikuwa na tatizo moja. Amen. Mtume mmoja alikuwa ameanguka Yuda. Kwa hiyo ikabidi walipress hiyo kazi na walikuwa makini. Kwenye sura ya 6 tena likatokea tatizo la maongozi, wakalitatua haraka. Amina. Yaani kila baadaye tena ilitokea shida katika Matendo 15. Amen. Wakalitatua haraka, walikuwa makini sana kutatua. Lakini niwaambie sasa, hawa ni watoto, nawaambia mimi, maana nataka leo tujaze. Moja ya jambo kubwa ambalo limeliangusha Upentekoste wa Tanzania, watoto wadogo hawaelewi, ninyi wazee mnaelewa. Mwaka 82 kilitokea kivumbi cha makanisa yote kugawanyika. Migawanyiko hiyo ilikuwa mingi, kwetu tukagawanyika, Swedish Free Mission wakagawanyika. Nadhani na hata huku kulikuwa na mapambano, majamaa fulani yakaharibika. Unanisikia? Kila dhehebu ile ilikuwa ni roho kamili na ikadhoofisha Upentekoste Tanzania. Na tangu hapo ndipo kutoka madhehebu 5 leo hii yako 300. Madhehebu yameongezeka leo 300. Migogoro ile ndugu zangu ndio ilidhoofisha Upentekoste Tanzania, ilidhoofisha. Na bahati mbaya sana, karibu madhehebu yote tulishindwa kukaa chini kusuluhishana, tukakimbilia wapi? Mahakamani. Kwa hiyo wote tulishitakiana, wote ni kesi ni kesi. Kwa hiyo madhabahuni tukawa tunaombea tumshinde mwenzetu. Kwa hiyo madhabahu ilikosa ujumbe kwa miaka 10, tunaomba kushinda mwingine. Miaka isiyopungua 10 ni vita vya wenyewe kwa wenyewe madhabahuni. Kwa hiyo kizazi kilichofuata hakikuandaliwa kwa ajili ya zile vurugu. Kwa hiyo kimeinuka hiki kizazi ndugu, hakijaandaliwa. Niwaambie watu wapendwa, mmenisikia huko? Maana ni miaka mingi 34, wengine mlikuwa mjazaliwa hapa. Ilikuwa shughuli. Na shetani alipomaliza makanisa ya Kipentekoste akaenda makanisa ya Kievangeli. Walipambana kweli Waluteri, wakapambana wa Moraviani kule Kyela, kila mahali pata. Yalipomaliza Tanzania ikaingia Kenya, Kenya Assemblies of God ikapasuka, ikaenda mpaka Marekani, mipasuko dunia nzima. Ile roho ilitembea ikadhoofisha kanisa. Nasema hivi, Migogoro lazima itatuliwe. Hakuna jambo baya kama kuruhusu migogoro kanisani. Kwa hiyo wazee wa kanisa, kaeni vizuri na wachungaji wenu, watunzeni wachungaji wenu, wapendeni wachungaji wenu. Semeni amina, semeni amina, amen. Nakwenda kumaliza ili tuombe. Amen. Halafu na jambo la sita, walikuwa na imani, hawakuamini kitu kingine, walimwamini Yesu basi. Kwa hiyo na Roho Mtakatifu tunampokea kwa imani. Lakini la saba, walikuwa watii kwa neno la Mungu, watii kwa kile Mungu alichosema. Kwa hiyo ili uweze kujazwa Roho ni lazima uwe mtii, obedient. Utii ni bora kuliko mafuta ya beberu. Utii ni bora kuliko sadaka na dhabihu. Utii. Tuna Wakristo leo wagumu. Hata naulizwa na mchungaji, yaani huko zamani, nisikilizeni, ilikuwa ngumu sana mshirika kujibizana na mchungaji. Leo hawaogopi, anaweza mshirika akamjibu mchungaji. Ilikuwa si rahisi washirika kusengenya mchungaji. Wachungaji tulikuwa tunawaogopa na kuwaheshimu. Leo hii ni hatari. Wamama wachungaji ndio tabara la beki, wanachambuliwa wamama wachungaji, wanasemwa. Watoto wa wachungaji nao ni shughuli, wanasimangwa mpaka watoto wanakata tamaa, naamua sali kanisa la baba yako akatafute jingine. Hivyo vitu havitakiwi, vikiwepo kanisa halitasimama. Tuseme amina. Ni magumu? Hapana, ni ya kawaida, ndio saizi ya kanisa kama hili kubwa. Amina. Kwa hiyo utii, amen, utii washirika. Kama tunataka Mungu awe katikati yetu, tuwapende wazazi wetu wa kiroho, tuwaheshimu wachungaji wetu. Narudia tena hapa, nawasogelea, muwatii wachungaji wenu. Na kuna Wakristo wa ajabu sana, wachungaji wangu wana wachungaji wawili mpaka watatu. Asubuhi anasali kanisani, mguu jioni kwa mtume, asubuhi anasali kanisani, jioni kwa nabii. Wako Wakristo hao. Wewe unayefanya hivi umekufa. Anakwambia usikie kabisa ulishafariki siku nyingi, na anakwenda kimya kimya. Kasirikie tu, kwani mimi tutaonana wapi? Naondoka zangu, alafu tutakutana na Yesu siku ya hukumu. Si kweli? Sasa ni aibu sana Wakristo wa makanisa haya ambayo ndio viongozi wa Upentekoste. Wewe unakwenda kupakwa mafuta, ni aibu. Unakwenda kupewa vitambaa, ni aibu. Unakwenda kupewa maji, ni aibu. Na washabiki wa TB Joshua ni wengi kweli. Usema TB Joshua. Na yeye unamsema naye? Hana kitu. Ni imani potofu sasa, nakwambia. Kama mbia kama ni mjomba wako. Ni imani potofu jamani. Hata Wapentekoste Nigeria hawakubaliani naye wote. Sasa ni tatizo. Mnanisikia? Bwana, wamenifuata watu kadhaa kutoka kule. Unakuta wanakuja na chupa zimeandikwa maji ya upako na penye picha yake. Kwenye Biblia hakuna maji ya upako hata siku moja, hakuna. Bora angesema mafuta ya upako, tungesema amekosea hermeneutics. Lakini maji hayajatumika kwenye upako wakati wowote. Ofisi yake iko pale Mkapa Tower, ilikuwa pale miaka mitatu minne iliyopita, nikakuta t-shirt zina picha yake na wanasema ukivaa matatizo yanaisha. Sasa hizi sio Biblia. Nampenda, lakini fundisho lake hapana. Hata angekuwa hapa ningemwambia rafiki, hilo fundisho hapana. Halafu Watanzania wananishangaza. Yaani ni kukosa roho, ni kukosa Mungu. Yaani mtu anatafuta nauli, anakwenda Nigeria eti kuombewa ugonjwa. Lazima wewe umekufa kabisa. Kama ni kwenye mkutano hakuna shida, kama ni conference hakuna shida, lakini kuombewa ugonjwa Nigeria na umeokoka, huna akili.
Na wengine wanakwenda ili akaambiwe mambo yake. Sasa huo ni uaguzi, that is the spirit of divination. Ni roho ya utambuzi, ni kupiga ramli. Biblia inatosha. Sisi habari zetu zote ziko kwenye Biblia. Hatuhitaji mtu atuambie habari zetu, ziko kwenye Biblia zote. Habari za maisha yangu ziko hapa. Na wengi manabii wanawafuata watu wakawaambie mambo yao. Tena ni baya zaidi, wameanza kutumia na unajimu. Unajimu kabisa. Unaelewa unajimu eh? Wanasema hivi, nyota yako mbaya. Mmesikia? Na yasikia hayo wanasema, wewe nyota yako mbaya, lazima turudishe nyota yako, si ndio? Hayo maneno ni ya kiganga. Ni ya kiganga, ni ya kichawi hayo. Sisi hatuendi kwa nyota, hatuishi kwa nyota. Unaelewa maana ya nyota? Nyota ni bahati, huruka yako. Sisi hatuishi kwa huruka, tunaishi kwa mpango wa Mungu. Maisha yetu yameandikwa katika mpango wa Mungu. Tunaishi kwa neno na kwa mpango wa Mungu. Full stop. Yaani Wakristo leo, nyota yako. Asante babu, uliongea juu ya masadaka, sadaka ya kijinga yameanzishwa. Toa sasa na sadaka ya ukombozi. Nilikuwa kule Mbeya, vituko sana. Mama mmoja akasimama akaambiwa, nilikwenda kwa nabii. Nabii akaniambia toa 100,000 ili tuvunje laana. Halafu toa 80,000 ili tukuombee magonjwa. Na wanatoa hela watu wazima. Huko ni kufilisika. Ndugu zangu, Yesu tuliye naye anatosha na hajawahi kushindwa. Semeni amina. Sasa hivi tunakwenda kuingia kwenye maji yaliyo hai. Semeni amina. Semeni amina. Vitu hivyo hapana. Sisi ni watu wa neno. Sema amina. Ni watu wa neno. Kama unatafuta nabii, nikwambie nabii wako yuko wapi? Hawa hapa ndio manabii wenu. Wachungaji hawa ndio manabii. Yesu alifunga huduma ya kinabii ya kutabiri ofisi, akaacha nini? Huduma ya pili ya kujulisha mapenzi ya Mungu yaliyopo, na ameiweka ndani ya wachungaji. Wanaposimama kila siku madhabahuni, ndio manabii wako, ndio manabii wako. Unataka nabii, nenda kwa mchungaji wako, huyo ndio nabii wako. We, leo hii ni kuzuri. Haleluya.